Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni tetesi ambapo kwa mujibu wa vitu ambavyo vimezungumzwa siku ya uzinduzi wa tunzo pekee ambazo zitaanzishwa hapa Tanzania hivi karibuni, ambazo uzinduzi wake umefanyika mnamo Januari hii, mnamo pale tarehe 27 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano uliopo pale Posta jijini Dar es Salaam unaofahamika kwa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Conference Hall. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mheshimiwa waziri wa sekta husika ya sanaa, michezo, ni kwamba amezungumza, ametoa hotuba, na hotuba ambayo ameitoa nataka nikusomee hapa, ni mnukuu baadhi ya vitu ambavyo amevigusa kuhusiana na hotuba yake hiyo. Kwanza kabisa alisikika mheshimiwa akisema kwamba napenda niwathibitishie kuwa katika kipindi changu hakutakuwa na tunzo za mchongo. Nitahakikisha michakato yote inafanyika kwa uwazi ili haki ipatikane. Nasisitiza hakutakuwa na tunzo za michongo, kila mmoja afanye kazi yake kwa weledi. Waziri Mchengerwa, ambaye ni waziri wa tamaduni, sanaa na michezo hapa Tanzania amefunguka hayo. Lakini pia vile vile akaendelea kusema kwamba natoa rai kwa wasanii, wanamuziki na wadau mbalimbali wa sanaa kuunga mkono jitihada za serikali ya Rais Samia Suluhu katika kukuza, kuendeleza na kusaidia wasanii nchini. Waziri wa Tamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa alizungumza pia hayo kipindi akizindua tuzo za muziki hapa Tanzania. Kuishia hapo, aliendelea kusema kwamba ukisikia amapiano, hii ndo moja kati ya mada ambayo imekuwa ni sensitive kidogo, ngoja tuiweke pembeni, nitakusomea at the end. Lakini hapa kitu kingine ambacho waziri alisikika akisema ni kwamba alisema kwamba nawaagiza baraza, jukumu lenu kubwa liwe kukuza, kuendeleza sanaa na wasanii, si kufungia miziki kila wakati. Nendeni mkawaelimishe ili kila mmoja wetu ajue jukumu lake la kulinda utamaduni wa taifa letu. Waziri wa utamaduni pia alisikika akisema hayo. Akasema pia vile vile wataalam nawapa wiki tatu mniandalie app ambayo itajulikana kama Sema na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo itafanya niongee nao moja kwa moja, lakini pia simu zangu zitakuwa wazi. Waziri alisikika pia akisema hivyo. Kitu kingine ambacho alisema ni kwamba tumejipanga vyema. Amesema kwamba tumejipanga vyema na tunaahidi kuwa changamoto zote zilizokuwepo za ukusanyaji wa mirahaba itokanayo na kazi za wasanii na wabunifu tunaendelea kuzitatua. Mirahaba itatolewa kila baada ya miezi 6 na tunzo mbalimbali kila mwaka. Tunzo zitaanza mnamo Machi tarehe 26 mwaka 2022. Waziri alisema hivyo. Kwa tunzo hizi hapa zitaanza mnamo mwezi March, mnamo mwezi wa tatu kwa mwaka huu hapa 2022, mnamo tarehe 26 ndipo tuzo hizi kwa mara ya kwanza bwana zitakuwa zinagaiwa hapa Tanzania. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amekizungumza ambapo niliweka pembeni kidogo ni kuhusiana hii issue ya genres za muziki ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Kwa mfano alisikika pia mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo alisikika akisema kwamba ukisikia amapiano utajua hii ni Afrika ya Kusini, ukisikia Afro music utajua hii ni Nigeria, na sisi Tanzania tuwe na mziki unaotutambulisha taifa letu. Tanzania tuna jukumu la kutunza na kukuza mziki wetu wenyewe utakaotambulisha taifa na kukuza lugha yetu. Alisikika pia akisema hayo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. So kutokana na hilo basi watu bwana wameanza kuspeculate huko mitandaoni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia katika swala zima la ugawaji wa mirahaba tumeona kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize hawakutajwa. Walitajwa wasanii wengine kama vile kina Sarafina, Maua Sama, AY, Ali Kiba, Christina Shusho, Rose Muhando na wengine Kibao. Lakini kwa upande wa wasanii ambao tulikuwa tunategemea kwamba watakuwa ndo vinara katika masuala haya, yani Diamond pamoja na Harmonize hawajatajwa, ambapo watu wamekuwa wakizungumza wakidai kwamba inavyoonekana ni kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanaweza wasiwepo katika tunzo hizo, yani kupewa tunzo itakuwa ni ngumu. Kwa mfano kuna nakala hapa imeandikwa kwamba bwana Harmonize na Diamond hawawezi kupata hizi tunzo ambazo zimeanzishwa hapa Tanzania ambazo zitagaiwa tarehe hiyo niliyokutajia hapo awali. Na katika makala hii wameandika hapa chini kwamba Tanzania Music Award hazitowaruhusu Diamond na Harmonize kwa vigezo hivi hapa kwamba BASATA wataangalia kwenye nyimbo za wasanii kama vile Diamond, Harmonize, Marioo, Rayvanny na wasanii wengine wanaoimba mziki wa South Africa na Nigeria na kuharibu mziki wa Bongo Flava, basi wasahau kabisa kupata hizi tunzo. Sasa wachague moja, kuimba mziki wa nyumbani au waimbe mziki wa nje. So ni kwamba ukiangalia of course tunaona kwamba wasanii hawa ambao nimekutajia hapo wote bwana wanaimba Hao wote wanaimba mziki wa mapiano. Ukimzungumzia Diamond, Harmonize, Marioo, Rayvanny, wote wanapendelea zaidi kuimba mziki wa mapiano, kitu ambacho hata waziri mwenyewe amegusia hiyo issue akasema kwamba Watanzania lazima tuwe na mziki wetu ambao utakuwa unatutambulisha na kutangaza lugha kwa ujumla duniani kote. Sasa hii issue ya kuimba mapiano inasikika kabisa ni South Africa. Ukiimba kama kina Afro Pop unajulikana kwamba ni wa Nigeria. So hiyo ni moja kati ya sababu ambazo watu wamehisi kama vile Diamond na Harmonize, Marioo na Rayvanny hawatopata tunzo hata moja katika hizi tunzo ambazo zinaanzishwa hivi karibuni. Stanley Grayson, huyu hapa ni mdau, amekuja kuweka maoni yao, amesema kwamba bwana, huu ndio uongozi kweli. Kunyanyua vipaji na kuwapa vijana ajira kweli. Kijana kama Diamond ametafuta njia peke yake bila msaada wa hao, kupambana mpaka kutoboa, kawatobolesha mpaka vijana wengine. Leo unakuja kutoa vitu vya ajabu kabisa. Siamini kama haya kweli yametolewa na uongozi wa juu kuhusiana na mziki wa Tanzania. Inashangaza sana. Leo vazi la taifa limeshindikana, na pia wacheza ngoma tu wa utamaduni hawana hata nafasi ya kujulikana popote. Kama nia ni kuhakikisha hawa vijana wanashushwa. Hawa vijana wanashushwa ili kuiprove au kufurahisha watu, haitakuwa jambo jema. Kuna namna nyingi za kukuza mziki, lakini kwa tunzo maalum kwa ajili ya kuboresha mziki wa ndani na kategori tofauti tofauti, zawadi nono kwa wanaotunga na kuimba, lakini sio kauli hizi. So kuna baadhi ya watu kiukweli hapa inaonekana kama vile hawajafurahishwa kwamba Diamond hata katika mirahaba, Diamond, Harmonize, Marioo, Rayvanny hawakuwepo katika ile mirahaba. Sasa watu wanahisi kama vile wamekosa hivyo vitu kutokana na kwamba mziki wao ambao wanaimba ni mziki wa kutoka nje, sio wa Bongo Flava. So ukiwa kama mdau unahisi nini kinaendelea au nini kifanyike, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.